Ni Jumatatu tulivu, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, ni Jumatatu ya Desemba 11, 2017. Ni kualika katika kipindi hiki cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio za NEC TV. Magazeti mbalimbali yametufikia hapa studio, karibu takriban magazeti 8 ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo utafahamu yaliyoandikwa katika kurasa hizo za mbele na kurasa za mwisho katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza. Gazeti linaongozwa na habari ikisema JPM APIGILIA MSUMARI RUSHWA, mwenyekiti UVCCM mbaroni. Ni habari hii ikiongoza karibu magazeti yote yaliyotufikia hapa studio za NEC TV. Kabaka amrithi Sofia Simba mwenyekiti UWT, ni habari kutoka huko Dodoma. Na habari nyingine ikisema shambulio lililoua askari halina mfano, yasema JWTZ. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Nyingine ikisema Ukerewe wapewa zawadi ya ajabu kufeli mtihani la saba. Ni habari hiyo ikiambatana na ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Na nyingine ikisema JPM asaini nyaraka za kuachiwa Babu Seya na wenzake. Na habari picha hapa ikimuonyesha Rais John Magufuli akiangalia ubora wa kiatu cha mrakibu msaidizi wa magereza Melchior Komba katika ikulu ya Chamwino huko Dodoma. Viatu hivyo vimetengenezwa na kiwanda cha jeshi la magereza Karanga kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni habari picha hii ambayo imeandikwa au imepamba karibu magazeti yote yaliyotufikia hapa studio za NEC TV kama unavyoona hapa katika skrini yako. Na mtazamaji wa NEC TV, nilikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili kuna habari kiongozi akisema JPM au chambua udhaifu wa UVCCM, asema ulishindwa kumpa taarifa muhimu ili ateue vijana kuongoza, mwenyekiti akamatwa kwa tuhuma za kutoa rushwa. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema maisha mapya kwa waliopata msamaha pasua kichwa, kanisa la waombea Nguza Papi kwa saa 5. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Waarabu wamkoromea Rais Donald Trump washindwa kumbana. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu kabisa katika kurasa za mbele za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na vile vile katika gazeti hili la Mwananchi kuna ambatana habari picha ambayo inamuonesha Rais John Magufuli akitia saini nyaraka zenye majina ya wafungwa 61 waliohukumiwa kunyongwa pamoja na majina mawili ya familia ya Nguza Mbangu, Viking na Johnson Nguza Papi Kocha waliopata msamaha wa rais katika ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Kulia ni kamishna wa jenerali wa magereza Dr. Juma Malewa. Ni habari picha hii ikiandikwa ikiwepo katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kama inavyoonekana hapo katika kioo chako cha kutazamia. Mtazamaji wa NEC TV, ni kamate gazeti la Mtanzania. Gazeti hili katika ukurasa wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema JPM ashtuka mwenyekiti UVCCM kunaswa kwa rushwa, mchuano mkali wenyekiti mgombea mwingine atiwa mbaroni. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema miili askari JWTZ kuwasili kesho, familia ya mfunga mdomo Babu Seya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana katika runinga yako, katika skrini yako hapo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru ndilo ninalokamata kwa sasa. Katika ukurasa huu kuna habari kiongozi akisema UVCCM imeoza, asema JPM, asema rushwa ilitamalaki, awataka vijana kuijenga upya, Sadifa mbaroni kwa rushwa. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Dodoma. Amwaga wino nyaraka za msamaha ni Rais John Pombe Magufuli huyo, na habari hii tayari tumeshakuiangalia katika magazeti yaliyopita. Samia aitaka UWT kuisimamia serikali, ya habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru kama unavyoiona katika skrini yako hapo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe nilionalo kwa sasa kuna habari kiongozi ikisema siri ya polisi kubaki Kibiti, ikiambatana na habari picha ikimuonesha mkuu wa jeshi hilo la polisi. Hatari idadi watu hifadhi ni habari nyingine ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Vile vile kuna habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe ikisema vigogo vyuo vikuu sita kitanzini TAKUKURU ni tuhuma za rushwa ya jumla ya bilioni 61. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana hapa katika skrini yako. Nilikamate gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikinukuu jeshi la wananchi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ikisema tumeimarika. Ni baada ya shambulizi ambalo limepelekea kuuawa kwa askari 14 wa Tanzania wanaoendeleza kulinda amani huko nchini DRC. Habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News, na habari nyingine ikizungumzia kivumbi kilichotimka huko Dodoma hiyo jana kuhusiana na uchaguzi wa UVCCM. Vile vile habari nyingi ambazo zinapamba katika ukurasa huu wa Daily News katika ukurasa huu wa mbele zinaandikwa katika ukurasa huu kama unavyoziona hapo katika runinga yako au katika kioo chako. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema jinsi mikoa inavyochangia katika pato au katika uchumi wa taifa. Ni habari ambayo imeongoza gazeti hili na ikipamba na vitu mbalimbali vinavyoonyesha mikoa hiyo, ikiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam inaochangia kiasi cha shilingi trilioni 17.6, ikifuatiwa na Mwanza ikichangia shilingi trilioni 10 na Shinyanga ikifuatia ikichangia shilingi trilioni 6.2, na mkoa wa mwisho kabisa mkoa wa 21 ni mkoa wa Pwani ukichangia kiasi cha shilingi trilioni 1.867, ambazo jumla ya mchango yote ni shilingi trilioni 103.64. Habari hii ikipamba ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen kama unavyoliona hapo mbele. Nikamate gazeti la The Guardian nikimaliza nalo kwa upande wa habari za kurasa za mbele za magazeti haya. Gazeti hili linaongozwa na habari ikisema akizungumzia kuhusiana na kiongozi huyo wa UVCCM akishikiliwa kwa tuhuma za rushwa huko mkoani Dodoma, na habari nyingine mbalimbali zikihusiana na shambulizi lililoua askari wa JWTZ, yani askari wa Tanzania wanaolinda huko nchini DRC. Vile vile imepamba katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian kama linavyoonekana hapo. Basi mtazamaji wa NEC TV, tunaelekea kwenye kuangalia habari za michezo na burudani zilizoandikwa kwenye magazeti yaliyotufikia hapa studio, hasa zikiandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Na nikumbushe kwamba uchaguzi mdogo katika majimbo matatu na kata sita za hapa Tanzania bara, maandalizi yake yanaendelea, na tukielekea kwenye uteuzi na ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaratibu mambo yote haya, na unaweza kufuatilia kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea katika mchakato huo kuelekea uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo matatu na kata sita hapa Tanzania bara. Nikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo kuna habari ikisema Lwandamina ageukia kafu, Lyanga aziita Simba Yanga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho kuna habari ikisema Yanga Sports Club sasa yakubali yaishe, Giroud aiokoa Arsenal. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ikisema Kilimanjaro Stars yaikabili Kenya leo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Nielekee pembeni likamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa mwisho kuna habari ikisema michuano ya Challenge Zanzibar ya hofia hujuma, Yanga ya mkalia kikao mbaya wa Stars. Ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kuna habari picha hapa ikimuonyesha mshambuliaji wa Zanzibar Heroes Abdul Hassani akiwania mpira dhidi ya Ochieng wa Kenya wakati wa mchezo wa michuano ya Challenge uliofanyika juzi uwanja wa Kenyatta. Habari picha hii ikizungumzia michuano ya Challenge inayoendelea huko nchini Kenya. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi ninalokamata kwa sasa, wadau wa mchambua kocha Kilimanjaro Stars, anaonekana hapa katika picha Ami Ninje, nikimzungumzia huyo, nikinukuu hapa katika baadhi ya nukuu zikisema, tangu mwanzoni nilijua timu haiwezi kufanya vizuri, kwanza ni mpya, halafu anapewa kikosi cha Kilimanjaro Stars kwa muda Mfupi. Ni Idi Kipingu huyu mdau wa michezo hasa katika upande wa soka akizungumza hayo akinukuliwa hapa. Ali Mayai naye anasema kama nilivyowahi kusema, hawezi yeye ndiye wa kujifunza Stars, lakini si kuifundisha Stars, labda tuwe naye kwa Stars ya baadaye. Na rais wa TFF Wallace Karia akisema timu ipo Kenya, nitaanzaje kuizungumzia? Tusubiri itakaporejea tupate ripoti kamili ndipo tutaizungumzia, lakini sio sasa. Ni nukuu hizi zikipamba katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa michezo ikisema shutuma wadau wa mchambua kocha Kilimanjaro Stars. Nimalizie kwa upande wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari ikisema Ami Ninje alia na maandalizi Kilimanjaro Stars, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na kuna habari ikisema Athmani China aipa somo TFF. Kiungo na nyota wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Athman China amehoji vigezo vilivyotumika na shirikisho la soka nchini TFF katika kuteua makocha wa timu ya taifa. Habari hii ni ndefu, lakini hebu nikunukuu maneno ya mnguli huyu wa soka hapa nchini akisema: Mkuu, sijapata jibu kabisa, ni vigezo gani vilivyotumika kuteua makocha wa Taifa Stars? Kufundisha klabu na timu ya taifa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kufundisha timu ya taifa kunahitaji uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Nikukumbushe tu mtazamaji wa NEC TV, Athmani China ni nyota wa zamani wa Tanzania na kwa sasa anaishi nchini Uingereza, ambapo hivi karibuni alitunukiwa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara kutoka chuo cha Northampton, na pia ana leseni daraja B inayotambuliwa na shirikisho la soka Ulaya UEFA, kama zilivyo sifa zinazofanana na kocha huyo wa Kilimanjaro Stars. Kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa NEC TV. Nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, nikualike katika kutazama vipindi vingine kutoka hapa NEC TV. Kwaheri.